Why is Edwin Sifuna reluctant to announce his presidential bid? Is he playing safe or is he waiting for the perfect political moment? Let's find out. Edwin Sifuna has become one of Kenya's vocal political leaders. His speeches and interviews have led many Kenyans wondering whether he's preparing to run for presidency. However, despite the growing speculation, Sifuna has not officially declared his candidacy.
I have said, because I'm part of the Linda Mwananchi team, the way that decisions are made in Linda Mwananchi are very collegiate. And I wouldn't just be able to do it if I was alone. In fact, Yvonne, I have gotten to this place where we are in this conversation because of all the support that we've gotten from young people, from those online, from the bunges, Bunge la Mwananchi all across the places. We have even TikTokers, we have people on social media. They have been pushing this movement. And one of the things that we will not do is to make unilateral decisions. If those people, that's why you see me in every rally, I tell them, you guys are saying we should go and do this. Let that not be a day when I turn back and I don't find you there. So that decision has to be made together.
One possible reason is that he wants to avoid making early announcements before his party and political allies settle on their strategy. Another possibility is that he's building a national support and political partnership. Declaring a presidential bid is a major decision. It requires strong backing, enough resources, and a clear campaign plan.
One of the things that we want to do sisi kama wanalinda Mwananchi, tumeingia sasa kikosi, yani ile time ya uchaguzi ndio hii imeingia. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7. Kufikia mwezi wa 8 lazima tukue organized. Vile watu wanatuambia tukue organized. Tukue structured. Watu wajue how can I plug in huku Kisii tunaweza anzisha chapter yetu ya women, ya vijana, ama tunaweza how can we plug that in? So that is a conversation that is going on now so that we are able to get organized. Number 2, we want to develop a platform. A platform means that we want to give you what we are going to do differently and explain it to you the way we have tried to explain here that this country can be run differently. Hii Kenya inaweza kuendeshwa kwa njia tofauti ambaye haimdhuru mwananchi, ambaye inambenefit mwananchi. Iwapo watakubaliana na sisi kwamba hivi ndio wangependa kuona hii nchi ikiendeshwa, sasa ndio tukae tuulize nani wanaweza kufit katika hii platform ama hii proposal ama hii hatutaki kuita manifesto kwa sababu watu wamechoka na hiyo word. Watu wanarusha manifesto huku wanasema oh, tutawajengea stadium 10, sijui tutawajengea nini na nini, lakini hawatekelezi. Tunataka tukubaliane na wa Kenya kwamba kuna mambo ambayo tunataka yasitishwe ama yasimamishwe, na kuna mambo ambayo tunataka kuanza kuona katika uongozi wa taifa hili letu. Baada ya hiyo tumetengeneza framework hii, tutajua ni nani ambaye anaweza kutekeleza haya mambo ama kuhakikisha kwamba anaongoza kikosi ambacho kinaweza kuleta haya mabadiliko ambayo Wakenya wanataka.
For now, Sifuna appears to be keeping his option open while continuing to speak on national issues. Whether he will eventually enter the race is something only time will tell.
Niseme nisiseme? Tuambiane ukweli. Bishop, umesema hapa hii hewa tunavuta ni bure, lakini vile hawa watu ya tangatanga wanaendelea, hii hewa haitakuwa bure kila siku. Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua. Na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu leo ya bure kabla Zakayo anifikie. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Ochanda, nimekuangalia hapa mbele ukizungumza nikashangaa kama huu ni ule Ochanda nilikuwa naona Chungwa House akilia juu ya tiketi ya chama cha ODM. Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana, kwa sababu safari ya watu wa ODM, chama chetu baba amekijenga juu ya msingi ya kutetea wananchi hawa. Hawa ndio wadosi wetu hawa. Mheshimiwa Ochanda, wewe unakuja unatuambia oh, ati tunahitaji ushuru kwa sababu ya barabara. Hiyo barabara iko wapi? Edi amekutajia hapa budget ya saa hii haina barabara. Unatuambia JSS walimu wameandikwa kutoka hata na serikali ya Moi, hakuwa anatuletea hii ushuru mnatuletea. Mimi nikisoma hii budget Ochanda, najua hujasoma, ndio maana unasema hii vitu. Naangalia hii budget. Naangalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House. Usituambie mambo ya barabara. Ameongeza shilingi 678 million shillings ati inaenda kwa ofisi ya Gachagua. Nyumba tulijenga na shilingi milioni 400, mnaenda kurepair na shilingi milioni 600. Shame on you. Mnatuambia nini bwana?
What are you telling us? Bishop, usione damu inachemuka hivi ndio nakuanga, na lazima tuambiane ukweli hapa. Treasury, wale wanatukandamiza, wanaleta hizi ideas za kukandamiza wananchi, wamejiwekea bilioni 6 ya chai na mandazi, ndio kina Ndii wakule huko wakinona wanatutapikia. Wanasema leo ati oh, nyinyi mtaongea tu kwa mtandao halafu mtanyamaza, kwa sababu ndiye anajua pale Treasury amewekewa polisi na huyu PS Raymond Omolo. Wale walikuwa wanatupiga tear gas wanachunga Ndii, wanajua tukienda pale watatupiga risasi. Tunataka huyo Ndii atoke nje aongee akiwa kwa barabara, atusi Wakenya jinsi ambavyo wanatusi wananchi. Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri, mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali? Inawezekanaje? Na tunataka viongozi walioko kwa serikali wajue kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa, wewe ni kiongozi wa kitaifa. Ukiwa naibu wa rais na kila wakati unazungumza, lazima nikuwe na demu yangu Mkikuyu aniambie ile kitu unasema, wewe ni rais kweli?
Do you think Edwin Sifuna should declare his presidential bid now? Or is he making the right decision by waiting?
We will bring back 24 years. In which country? This is not 1980. This is not 1980. Ukianguka kura, unaanguka tu kura, unaenda nyumbani. Hakuna mahali utakatalia. Unakatalia wapi? This is not 2007, my friend. This is not 2007 where somebody can actually lose elections and impose themselves on the people. Ukianguka kura, nyumbani. So mtu asitutishe hapa ati you will go and reinvent the 24-year presidency. There's nothing like that. The thing that guarantees re-election, as I have said, is you deliver on your promises, make the lives of Kenyans better. You will not have to fight with anybody. They will put you back in office. But for as long as you continue with the way in which you are continuing, talking to people the way you want, insulting the public, threatening the public, a public that is very well informed on its rights, threatening to violate the constitution, ignoring constitutional principles, this year, in fact, if I had spoken in Bungoma, I would advise the president, forget about roads, forget about railways. We need the software of this country to be reinstalled. That is the problem. It won't matter if you are telling us you are making us good roads so that our parents can zoom on those roads between police stations looking for their children and going to mortuaries. Then we don't need those roads. If the roads are for us to travel freely as we look amongst bodies in mortuaries to look for our young ones, our loved ones, we don't need those roads. What we need is, can you guarantee us the values in Article 10 will be respected by the government? Can you guarantee that the life of Kenyans will not be interfered with the way it is being interfered with? There are loved ones who spent Christmas without their kids. There are families that spend Christmas without their kids. So even if you tell that person that you have dualized Malaba to Mombasa, what are you telling that person? So that they can go and fetch their children from the quarries and the rivers. We don't want that. We want you to work on the software of the country.
Share your thoughts in the comments below. Don't forget to like, subscribe, and turn on the notification for more political updates like this. Jasper Matara reporting for Nation Alert TV.